Na lefulu lyako lya wali na nyama odukalajaga nagaboka gogolemeja mama ne madogo zonja bana bane batu ba miaka mingi badabonago wali na nyama. Yaani mkuu bwana, kila siku ukitoka kwenye safari zako lazima tuje unakimbia. Aya, kinakukimbiza nini? Eh? Mtoto yuko wapi? Ah, nimeshajua. Umeniletea tu pipi bomu. Aya, nipe.
Kisado, yaani leo hivi hivi nife, ilibaki kidogo chupu chupu nife. Yaani hata si nisemaje. Yaani ningekufa mchana kweupe, hata giza halijaingia. Oh, asante Mungu.
Nini kimekukuta? Umekutana na nini huko? Au huyo mdada aliotaka kukupa mtoto amekuletea mauchele ya moto ukaungua? Usingeyaacha.
Kelele. Kata ila vile. Si? Eti mabwabwa, mauchele, mauchele, tunachoka. Ah. Yaani kitu usichokijua. Nimebahatika kufika mpaka pale. Na sio kufika tu. Nimeingia mpaka ndani. Nilipofika pale, yule mdada akaniambia kaa hapa nikakuchukulie mtoto kisha uondoke. Nikamwambia sawa. Akaondoka kwenda kumfuata huyo mtoto aliko. Sijui ni chumbani alikuwepo, sijui sebleni kwingine, sijui kwenye korido huko. Mimi nikabaki pale. Ghafla. Yaani ninavyokuambia ghafla, elewa. Nikaona lidudu limetokea kwenye kochi pale. Yaani sijui likoje, mdomo lika we.
Alo mkubwa, unanichekesha. Ni dudu la miguu mingapi nitakupanulia mdomo?
Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nakuelekeza kitu kilichonitokea, wewe unacheka. Haya, kinachokufurahisha kitu gani? Nakuuliza wewe, kinachokufurahisha kitu gani? Kata hila.
Mbona unanishangaa?
Unataka kuniambia ulitoka mundani mara hii na mara hii umeshaenda nyumbani na umebadilisha nguo umerudi tena hapa?
Yaani kubadilisha nguo kivipi? Yaani mbona sikuelewi? Kwani mimi na wewe leo tumeonana?
Wewe si umekuja sio muda mrefu hapa na tumeingia ndani, tumekaa tumezungumza na ukaniambia kuwa unahitaji kumuona huyu mtoto aliyopo humu ndani. Mimi nikaingia chumbani na kuletea mtoto, sikukuti tena. Na sasa hivi tena naona umebadilisha na nguo. Na ndio maana nakushangaa.
Dada, kweli umelogwa. Tena umelogwa na wachawi weusi. Mimi na wewe leo tumeonana muda gani? Mara mwisho tumezungumza nimekwambia ndo naelekea kuna ile safari nilikwambia. Sasa hivi hapa unavyoniona hapa, hata nyumbani sijafika. Yaani sijapitia sehemu yoyote ile. Ndo nimetoka zangu huko safari yangu nikasema nipitie kwa dadangu nikaongee naye. Sasa hivi tena unaniambia kwamba eti mimi na wewe tumeonana wapi? Yaani mbona nivuruga? Yaani
Sasa mdogo wangu, kwa nini nikusingizie na kwa nini nidanganye? Ninachokwambia kina ukweli. Ni wewe hapo nimekuona kabisa. Na sasa hivi tena nakuona. Sasa atakuwa ni nani huyo? Na wewe ni nani? Na aliyekuwepo ndani ni nani? Nimuelewe nani?
Kiongozi, samahani, bado sijakuelewa maana yako.
Umenikabidhi hizi nguo, ila sijajua hizi nguo ni za kazi gani. Unaweza ukaniweka wazi ili nielewe?
Hizo ni nguo za mwanangu, hivyo naomba umpelekee hizo nguo.
Ah, hapo sasa nimekuelewa maana yako kiongozi. Bado mimi sijaelewa nia yako hasa ni nini, kwa sababu siku ile tumeonana ukaniambia kwamba nikae na mwanao, lakini utamfuata. Kwani wewe utamfuata lini?
Sele, ina maana umemchoka tayari mwanangu au kadi?
Hapana, sio maana yangu kiongozi. Ninachomaanisha hapa ni kwamba pale nyumbani sasa hivi siishi kwa amani kwa sababu ya mwanao. Binafsi napenda sana uwepo wa mwanao katika nyumba yangu, kwa sababu pale nyumbani mimi sijabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo ninapokuwa namuona mwanao, mimi najisikia faraja kwa sababu namuona kama mwanangu. Shida kubwa inaanzia kwa mke wangu. Mke wangu hajawahi kumpenda yule mtoto. Inafikia hatua ambayo mimi na yeye tunagombana sana kwa sababu ya mwanao. Sasa kwa sababu hiyo inapelekea familia yangu kuishi bila amani na ndoa yangu inaelekea kutetereka. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimekuomba kama kuna uwezekano uje umchukue mwanao ili kuweza kuinusuru ndoa yangu.
Peleka nguo kwanza. Achana na mambo ya mke wako.
Mume wangu, leo hujaamua kurudi mikono mitupu. Umeamua uniletee zawadi. Na sijui itakuwa zawadi ya aina gani. Naomba basi nipatie zawadi yangu. Sele, mbona hizi nguo zinaonekana za mtoto na sio mtu mzima? Ni za nani hizi nguo?
Ni kweli hizo nguo sio za mtu mzima. Nimenunua kwa ajili ya mtoto ambaye tunaishi naye hapa ndani.
Sele, kiukweli unanishangaza. Kila siku unatoka humu ndani, unaenda kwenye mihangaiko yako, unarudi. Hujawahi kuniletea hata nguo moja. Lakini leo hii umeamua umnunulie mtoto. Mimi kila siku navaa kijola hiki, mtandio huu, unashindwa hata kunibadilishia nguo. Umeamua mchukulie mtoto. Alafu zinaonekana tu ni za gharama, sio za bei rahisi. Hebu niambie, hizi nguo ni shilingi ngapi?
Sio hela nyingi sana. Nimezinunua shilingi 30,000.
Hivyo Sele, wewe unanionaje mimi? Au tu nikuulize, unanichukuliaje? Kiukweli nashindwa hata kukuelewa. Kama mimi tu mke wako unashindwa kuninunulia nguo, lakini huyu mtoto aliyekuja juzi tu hapa umemnunulia nguo za gharama. Mimi kila siku nang'ang'ana na kijola kiki, mtandio huu, najua mume wangu hana hela. Hivi nikueleweje labda? Sasa sitaki tufike mbali, tupoteze muda, na mimi naomba 30,000 nikanunue nguo. Sitaki maelezo kwamba sina, unayo, sitaki kujua hayo. Mimi ninachohitaji unipatie hela nikanunue nguo basi.
Nisikilize wewe mwanamke. Naongea hivi kwa mara ya mwisho. Sitarudia tena. Hasira zako, kisirani chako na uchizi wako peleka huko ulikozoea. Naona unanipanda kichwani. Mimi ni mume wako, nimekuoa, nimekuleta hapa nyumbani kwangu. Kama umechoka kuishi na mimi, ni bora uondoke. Tena ondoka kwa amani. Usinipeleke jela wala usinipeleke sehemu mbaya.
Hivi mimi kufikia hatua namnunulia mtoto nguo kila siku anashindia kinguo kimoja hapa ndani, nimekosea wapi? Mbona wivu wewe, una chuki? Cheupe, kama umeshindwa kuishi na mimi, katafute mwanaume mwingine huko akuoe. Mimi nitakupeleka sehemu mbaya.
Kisado, mimi kuna wazo nimelipata ili kufanikisha kumpata huyu mtoto.
Ehe, mkuu. Mwenyewe nimepata wazo.
Wazo gani?
Si hilo hilo ambalo wewe umelipata ndio na mimi nimelipata hilo hilo.
Sawa, wazo nimelipata mimi. Na wewe umelipata wazo gani?
Mimi nimepata wazo. Ngoja tu nikwambie ukweli. Amekongwa na mwenyewe dandu mirogo nsola. Kwa mimi wazo langu liko hivi. Tukitoka hapa, tukienda kwenye ule mjengo, lazima watapika mabochele na loma harage. Kwa hiyo sasa nitakuwa mimi nakula, nakula hadi wewe mkuu utakula. Mimi nitanenepa mashavu hivi.
Nilijua tu. Kwa kichwa gani ulichokuwa nacho wewe cha kunipa mawazo mimi? Ukitoa iko kilemba kichwani mwako, unabaki na nini hapa? Kuna kitu humo kichwani? Wazo nililopata mimi, unatakiwa ujibadilishe na kuwa kwenye umbile la mdudu. Na kuna aina ya wadudu wawili tu, unatakiwa uchague mojawapo. Kati ya mende au mjusi. Chagua kimoja.
Hapa mende chooni, nataka mjusi.
Sawa. Basi utajibadilisha na kuwa kwenye umbile la mjusi. Kisha utaingia mle ndani. Na ukisha ingia ndani, mfuate yule mtoto. Ukatoe nywele zake za up kwenye uchogo, up up up. Kati kati ya uchogo. Kisha uniletee nywele zake hizo. Ukishazileta hizo nywele, kila kitu kitakuwa kimeisha.
Ehe, wifi yangu. Uliniambia nibadilishe nguo, kuna kitu nataka uniambie. Ni kitu gani hicho?
Unaziona hizi nguo? Hizi nguo kanunua kaka yako. Sasa kiukweli hichi kitendo sijakipenda. Nataka uchukue hizi nguo uende ukazichome moto huko mbali. Yeye anashindwa hata kutununulia nguo za kuvaa humu ndani. Alafu aka katoto kamekuja juzi tu tayari kameshaanza kununuliwa nguo za gharama. Kiukweli sijakipenda hiki kitu. Sasa nataka nikupe kazi. Uende ukazichome moto. Na ukijaribu kuchomea hapa hapa ndani, mazingira haya haya itakuwa ni balaa, anaweza akagundua. Fanya kama nilivyokuambia, usije ukarudia makosa kama uliyofanya hapo mwanzo.
Alafu hivi hizi nguo zinaonekana ni za gharama sana. Yaani naenda kumnunulia mtoto nguo za gharama. Sisi humu ndani hatuvai vizuri. Kila siku ni nguo hizi hizi. Sio majirani wanatufikiriaje. Leo hii mimi huko shuleni nimekuja kumwomba hapa hela. Kaka, hela ya mtihani mpaka leo hii hajanipa hela. Huko shuleni mimi siendi na viatu, naenda na ndala. Ndala zenyewe kama unavyoziona wifi yangu zimechakaa namna ile. Mimi nachekwa, naonekana mtoto wa maskini. Kaka yangu kumbe ana hela, anaenda kumnunulia mtoto nguo. Mtoto mwenyewe sio wake, sio ndugu yake, anaenda kumnunulia huyu mtoto nguo. Tena mtoto mwenyewe kaja juzi tu hapa wa kumuokota. Sisi familia yake hatununulii nguo. Hivi inaingia akilini kweli? Mimi mwenyewe kwa kweli kanitibua sana. Hizi nguo twende tukazichome moto ili tumkomeshe huyu kaka, tuone atatufanyaje humu ndani.
Yaani hizo nguo gharama aliyotumia kununua ni hela kubwa, 30,000. Tunapata sisi vijola na nguo zingine za kuvaa. Sasa tusipoteze muda, asije akarudi hapa likawa balaa lingine. Fanya haraka.
Kisado, nakujua vizuri. Tena nakujua vizuri sana. Mzee wa mauchele. Sasa nenda kwenye nyumba za watu ukajichanganye kwenye masufuria ya mauchele. Ndugu yangu, kitakulamba. Ninachokuomba, nenda kafanye nilichokuagiza, kisha urudi. Achana na hayo mauchele.
Sawa, nimekuelewa Mwadawa. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Na hata kama nikiona mauchele sitakula kwa mdomo, nitakula kwa macho, japo itaniuma sana.
Hivi una akili kweli wewe? Itakuuma, itakuuma nini? Sasa nisikilize. Nenda kajichanganye, utakaa kwenye umbile la mjusi hilo hilo na hakuna mtu akukuokoa. Kingine cha kusisitiza zaidi, unavoenda kuwa makini njiani. Unaweza ukakutana na kuku wakakudonyoa. Mimi cha msingi.
Mkuu, kwenye kuku hapo mbona umeniogopesha? Nilikuwa naomba unisindikize mpaka ukikaribia na kwenye ile nyumba. Mimi naingia kisha wewe unarudi, maana nisije nikakutana na jogoo akanifanya kitu kibaya.
Kisado, pambana mwenyewe. Nenda na urudi. Ukiwa makini utarudi salama tu.
Sasa hizi nguo zimeenda wapi? Cheupe. We Cheupe.
Nakuja.
Cheupe. Nguo za mtoto nimeingia nazo ndani. Nikawa nimezihifadhi ndani ya chumba chetu. Nashangaa narudi sizikuti nguo pale nilipoziweka. Naomba kukuuliza, hizo nguo umezihamisha wewe au kuna sehemu umeziona?
Wesele, nguo gani tena unazozizungumzia wewe? Mimi sijachukua nguo yoyote. Na wewe pale mlangoni si uliingia nazo ndani? Mimi sijachukua hizo nguo na wala sifahamu.
Cheupe, unajua unanichanganya. Eh? Unaposema kwamba hujui kuhusiana na hizo nguo, wakati mimi na wewe ndo tunaoishi ndani ya hiki chumba. Unataka kuniambia aliyekuja kuchukua nguo ni nani? Eh? Ni jini? Au labda kuna kiumbe ametoka huko ambaye hajulikani, amekuja amebeba nguo ameondoka? Au unataka kuniambie ametoka Salma kwenye chumba chake kuja kupekua nguo za mtoto na kuzibeba? Naomba uniambie ukweli. Isije kawa chuki zako na huyo mtoto umechukua nguo zake na kwenda kuzificha. Sitaki utani kabisa unajua. Niambie nguo umezipeleka wapi?
Sele, mbona unapenda kuning'ang'aniza kitu ambacho sijakifanya? Mimi nimekwambia ukweli. Hizo nguo mimi sijachukua. Na nichukue nizipeleke wapi tena jamani? Sijachukua nguo mimi. Nakwambia ukweli.
Sawa, hamna shida. Cheupe mke wangu, nitafanya uchunguzi wangu. Nikigundua kwamba unahusika kwa namna moja au nyingine kupoteza nguo ambazo nilikuwa nimezihifadhi ndani, hatutaelewana. Hii ndoa itakushinda, sikutishi. Itakushinda hii ndoa. Wewe endelee na majukumu yako. Wewe njoo. Yaani mimi nazungumza na wewe unakataa nguo hujaziona wakati umezishikilia mkononi na mikono umeficha nyuma. Ndio maana nikawa najiuliza, mbona huyu mikono ameweka nyuma tu tunazungumza, kumbe umeficha nguo za mtoto, unazipeleka wapi? Mwizi mkubwa wewe.
Subiri Kisado alete hizo nywele za huyo mtoto. Hapo ndipo atakaponijua vizuri. Kwa mimi ndo Mwadawa niliofeli kwenye swala la huruma. Nadhani hawanifahamu vizuri.
Mkuu bwana, koshina ng'ole gowa. Ah, mkuu bwana, ila umenichekesha.
Kisado, ina maana wewe ndio unafikia wakati wa kunitisha kiasi hicho? Eh? Hivi una akili vizuri wewe? Tuachane nayo. Hapo ndipo ninapokupendea. Umeenda chap na umerudi chap. Nipatie hizo nywele ulizoenda kuzichukua.
Mkuu bwana, unafikiri hata nimefika? Nilikuwa bado sijafika, ila niko njiani nakaribia kufika. Nikakumbuka uliniambia nikifika kule nisiingie kwenye masufuria ya watu. Hivyo nikasema nirudi kwanza uje unipe sahani ili nirudi nalo nisije nikaingia kwenye masufuria ya mauchele. Hivyo basi, naomba nipatie hiyo sahani kwa ajili ya kulia mauchele ili niwahi kwenda.
Kisado, hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nakusifia umeenda chap, umerudi chap. Alafu unaniambia mambo ya mapleti. Kweli zimekuenea wewe? Ah. Unijui vizuri. Sasa subiri na kumaliza hapo hapo, bora nibaki bila msaidizi.